A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuziomba rehma na amani na baraka zake zimuendee kiongozi wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama tulivyoahidi katika video ya mwanzo kabisa kwa munasaba wa kuzungumzia suala zima la kufanya sherehe la Noel. Kwa siku ya leo insha Allah tutakuja kuonyesha vizuri na kuweka wazi kama tulivyowaambia katika video iliyopita ni nini maana ya Noel. Leo insha Allah kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutaweza kulizungumzia kwa ufupi. Napenda uwe na mimi sasa ufuatilie kwa makini kabisa, alafu uje kuona na ufaidike mazingira ya leo tuliyokuwa nayo kama tukiwa kwenye tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka 2022. Tulikueleza jana kwamba malaika alituma kwa Mariamu kwenda kumpa habari ya kwamba atachukua mimba na atazaa mtoto atamwita Yesu. Lakini kama tulivyoona pia alikuja hawa na wale Makristo wakaweza kutengeneza vipi waweze kuweka jambo hili kama vile ni sherehe wanasherehekea ulimwengu mzima. Kwa hiyo basi twende pamoja uweze kufaidika. Tukisema neno Noel ni maneno mawili, amegawanyika tena kwenye lugha mbili. Lugha ya kwanza ni neno ambalo tunalipata katika lugha ya Kifaransa, tunasema ni no. Ukisema no maana yake ni hapana, unakataa. Unakataa nini sasa? Ndio twende pamoja ujue unachokikataa ni kitu gani. Tukisema Eli maana yake ni neno ambalo lilikuwa likitumiwa katika lugha ambayo ni kule Nabii Isa waliokuwa wakiizungumza. Sasa ukisema Eli maana yake ni Mwenyezi Mungu. Tafsiri ya Eli maana yake Mwenyezi Mungu. Ukisema no Eli bimaana unamkana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unasema kwamba Mwenyezi Mungu hayupo. Unaipata wapi tafsiri hiyo? Unaipata kwenye kitabu cha Biblia Mathayo 27 mstari kabisa wa 46. Nenda ukahakikishe kwa imani ya Kikristo ni pale Yesu alivyokuwa akitaka kusurubiwa, alivyosema Eli Eli lama sabakitani, maana yake Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha. Kuhakikisha kwamba dalili hii kuonyesha kwamba neno Eli maana yake ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukisema no Eli bimaana unamkana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba hayupo. Hii ndiyo sherehe leo sasa inayofanyika, wanao watu sherehekea, lakini wewe wanakuambia kwamba ni kuzaliwa kwa Yesu. No, sio kuzaliwa kwa Yesu. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu ya ushahidi unaopatikana ndani ya Biblia kabisa katika kitabu cha Yeremia sura ya 52 mstari wa 31. Nenda ukashuhudie mwenyewe upate uhakika, sio kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu, isipokuwa ni siku walikuwa wakiifanya mapagani mwanzo huko, na ni siku ambayo ya kuachiwa wafungwa kutoka gerezani. Sasa wewe nenda ukasherehekee, usiseme unasherehekea kuzaliwa kwa Yesu, isipokuwa wewe unasherehekea siku ya kuachiwa wafungwa. Sasa wewe na kuzindua na kupata mbihi, kuwa tahadhari kabisa kusherehekea siku hii. Ukisherehekea usije kusema hujafikiwa na ujumbe. Ukumbuke tena wanafanya sherehe hii wanaimani kwamba leo sasa ndiyo Mwenyezi Mungu amemzaa mtoto. Manake wanachukua kama vile mtoto amezaliwa, kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto, hali ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi akajifanyia mtoto siku zote abadan, mustahilu kabisa fi dunya wa fil akhirah. Sasa basi twende nikutolee dalili kwenye kitabu cha Quran Al-Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyosema katika sura ya 19 ambayo ni Suratul Maryam, ambapo unaipata kabisa aya 35. Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi akajifanyia mtoto kabisa, isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akitaka kufanya jambo lolote anasema kuwa na linakuwa. Kwa hiyo tukubaliane hilo, mfaidike na haya insha Allah. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakuja kuendelea na kupeana faida katika siku zingine insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.